Shauri ndugu yangu, karibishe Yesu mlango, karibishe Yesu mlango, uwe salama. Najua umeshituka ndugu yangu uliposikia neno Pagala. Najua unatamani kujua nitaeleza nini kuhusu Pagala. Tulia mahali ulipo, tega sikio, utanielewa tu. Thamani, thamani ya nyumba, thamani, thamani ya nyumba, aina yoyote ile, iwe kubwa au ndogo, kawaida au ya ghorofa, thamani yake, thamani yake, bila mlango haipo, bila mlango hakuna. Nyumba isiyo na mlango, isiyofunikwa juu, oh, haina heshima, haina ulinzi, haina usalama. Pagala, huwezi kuweka vitu vya thamani ndani yake, wala huwezi kuishi ndani yake, maana hiyo ni pagala. Hata wapangaji hawaulizi pagala, maana hiyo ni pagala. Ndani ya pagala mambo machafu machafu hufanyika humo, pia panya na nyoka na wadudu wengine wabaya hukaa humo pagala. Ndivyo yalivyo, ndivyo yalivyo, ndivyo yalivyo maisha ya mtu bila Yesu. Ndivyo yalivyo maisha ya mtu nje ya wokovu. Ndivyo yalivyo maisha ya mtu bila Yesu Kristo. Shetani atakuchezea, atakuhangaisha, hey. Maana kazi yake ni kuharibu, kuchinja na kuua. Hey. Hana huruma na mwanadamu, hana huruma na mwanadamu. Lakini Yesu mwenye huruma anasema hivi, mimi ndimi mlango wa kondoo, yeyote ajaye kwangu mimi atapata malisho naye atakaa salama. Huyu ni Yesu mwenye huruma, yeye ni mlango wa kondoo, yeye ni salama, ni ulinzi wetu. Oh. Mwanadamu alipoumbwa na Mungu alikuwa amejaa mamlaka na utukufu. Mpango wa Mungu ulikuwa kuifanya dunia iwe mbingu ndogo na mwanadamu atawale juu yake kama mfalme. Shetani mnyang'anyi aliwadanganya Adamu na Eva wakapoteza utukufu. Haukuwa hivyo mwanadamu, original yako sio hiyo. Wewe ulitoka mbinguni, wewe ulikuwepo hata kabla hujazaliwa. Mwanadamu, wewe ni roho, uliwekwa ndani ya mwili ili utawale dunia kama Mungu anavyotawala mbinguni. Oh, ah. Ndiyo maana ukifa leo tunalia, tunasema oh, ametutoka huyu. Ingawa mwili wako tunauona na kushika, lakini wewe haupo mwana, umerudi kule ulikotoka. Ziko wapi nguvu zako za zamani? Uko wapi utukufu wako wa zamani? Dhambi imekufanya Kuwa pagala, umekuwa makao ya magonjwa na laana. Kuzimu nayo imeachama ikumeze mwanadamu. Dhambi imekuondoa Edeni, mahali pazuri penye uwepo wa Mungu. Unatamani ubaya kuliko wema, unapenda kuangalia maovu kuliko mema, unapenda kusikia maovu kuliko mema.
Sio wewe ni adui. Shetani ameharibu mfumo wako wa ufahamu. Njoo kwa Bwana kutengeneze.
Ulimi wako unapenda uongo na hila kuliko wema, unatamani ubaya kuliko wema, unapenda kuangalia maovu kuliko mema, unapenda kusikia maovu kuliko mema.
Bwana atakufanya upya. Oh! Oh, jihurumie. Sema inatosha, rudi kwa Mungu wako. Haleluya.
Ulimi wako unapenda uongo na hila kuliko wema.
Sema no, shetani, come on.
Ashukuriwe Mungu, yeye ambaye siku zote anatuwazia mema. Oh, alimtuma mwanae Yesu aje duniani kurejesha kilichopotea, kuwakomboa watu wake. Oh, ukimwamini Yesu ataingia kwako, atakusafisha, atakuwa mlango, atakufanya upya, thamani yako itarudi. Mwanadamu, mwanadamu. Wengi maelfu elfu wanamrudia Mungu wao. Oh, hawataki tena kuwa pagala. Kambi ya shetani imepoteza mvuto, mashabiki wanamkimbia, wanamkimbilia Yesu. Oh, haleluya. Sera za Yesu ni za uhakika, na si wapiga kampeni, hatutochoka kutangaza yeye ni Bwana. Oh, mijini na vijijini, oh, tutaandamana tena bila woga kumtangaza Yesu, tukisema kwa pamoja, oh, Yesu Kristo ni Bwana, ni Mwokozi na Mwokozi, amekuja kuokoa
Mwokozi wetu ametuma toka mbinguni kilichopotea.
kilichopotea,
Wanadamu turudi kwa Mungu wetu,
amekuja kurejesha
ufalme kwa watu wake.
ufalume kwa watu wake, amekuja kurejesha
Tutatangaza hivyo. La, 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 la.
thamani na maana ya maisha.
Hey, Yesu, oh.
Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi,
Ametumwa Bwana
amekuja kuokoa
kwa huruma zake,
kilichopotea,
amekuja kurejesha Bwana
amekuja kurejesha
kile kilichopotea Edeni.
ufalume kwa watu wake, amekuja kurejesha
Oh, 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 oh. Thamani na maana ya maisha
thamani na maana ya maisha.
Oh, oh, yo, yo, yo.
Oh, Pagala, Pagala, Pagala,
Salama.
Karibishe Yesu.
Oh, nampenda Yesu.
Uwe salama.